Jana nilikusikia ukiwa umeibua maswali ambayo ni mazito kuhusiana na the procurement process ya mfumo huo wa kuweka data za Wakenya. Utauelezea kwa lugha ambayo wewe mwenyewe unataka na kwa njia ambayo unaelewa ili Wakenya wapate kuelewa. Ni yepi ambayo yanakughadhabisha kwenye maswala haya yote?
Asante sana kwa kuchukua muda huu ili tuweze kuwaelimisha Wakenya kwa muda mfupi. Kwanza kabisa, jambo hili ni scheme ya watu wachache ambao wanataka kuibia Wakenya fedha zao.
Yes.
Na fedha za Wakenya zinaenda kufujwa hivi. Kwanza, wameongeza fedha ambazo tunalipa kwa mfumo huo mpya wa afya.
Yes.
Hapo awali ile tulikuwa tunalipa kwa NHIF ilikuwa ni amount ambayo iko imewekewa percentage.
Yes.
Ilikuwa kuna watu walikuwa wanalipa 500, wengine 1,000, wengine 1200, wengine 1500 kwenda hivyo. Na mtu wa juu kabisa alikuwa analipa karibu 2,700 na kuendelea.
Yes.
Na wakati huo NHIF ilikuwa na fedha nyingi sana, mpaka NHIF ilikuwa inaweza ku invest, kuwekeza fedha zingine ambazo zilikuwa mingi kutoka kwa hiyo pool ya hiyo NHIF fund.
Yes. Yes.
Mpaka wakanunua manyumba, wamenunua mpaka mashamba kule Karen, walikuwa wanataka wanasaidia kutengeneza mahospitali kadha wa kadha. Sasa hawa watu ambao wanataka kunyanyasa Wakenya wameongeza fedha hizi mpaka asilimia 2.75, 2.75% of your earnings.
Yes. Yes. Yes.
Ili fedha ziwe nyingi kabisa, waweze kutumia fedha hizi kulipa hawa Wahindi wa Adani, wale wanataka kuchukua airport. Tena ndio wamekuja na kampuni nyingine inaitwa Apiero.
Apiero.
Apiero, kampuni inaitwa Apiero ambayo ndio iko na shares nyingi kabisa katika mstakabadhi huu. Na fedha hizi wanataka tulipe bilioni 104 for a system that can be procured for 2 billion shillings. Na hii system ambayo wanataka kununua bilioni 104, shilingi bilioni 104, kuna watu ambao walijitokeza awali wakasema tuko tayari kutengeneza system hii kwa shilingi bilioni 2.
Na sasa ni bilioni
Ministry ikakuja kwetu kwa kamati. Tukawaambia sawa, mnataka bilioni ngapi? 3. Tukawapatia kwa budget. Baadaye wakabadilisha wanataka bilioni 5. Tukasema ni sawa.
Yes.
Ikafika bilioni 10. Sasa wamefika bilioni 104.
Bilioni 104.
Bilioni 104.
Yes.
Haya, tuende watoto kutoka JKUAT, wanafunzi Jomo Kenyatta University software engineers.
Yes.
Wamesema wako tayari kutengeneza system hiyo kwa shilingi milioni 100.
Milioni 100.
Milioni 100.
JKUAT students.
Students kutoka JKUAT University.
Yes.
Haya, kuna mtu anafanya PhD hapa Jomo Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Na ile anafanya thesis yake ni kuhusu system hii ya mambo ya afya, system ya afya, Ministry of Health.
Yes.
Now, ile ambayo inaonyesha kuwa ni ukora mtupu ni hivi. Hawakuweka tenda. Tenda ile inasema sisi kama Ministry of Health tunaweka advertisement huku nje, tunataka watu watuletee system ambayo inafanya 1 2 3 ili Wakenya waweze kubid.